Haleluya. Bwana we, kwani wametufanyaje tulipotoka hapa? Muombe zako wametufanyaje? Haleluya. Bado. Haleluya. Heri ya mwaka mpya. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Hebu mshukuru Mungu. Haleluya. Siku ya kwanza ya mwaka umeona wema wa Mungu na Mungu amekutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameanza vibaya. Haleluya. Usio miongoni mwa walioanza vibaya. Anza siku hii na Bwana. Anza mwaka na uweza wa Bwana. Haleluya. Isaya 40 mstari wa 31, wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya. Kwa kiu yangu natamani huu mwaka upate nguvu mpya, upate kitu kipya, iwe ni ofisini, iwe ni mashambani, kazi za mikono yako, uanze mwaka na nguvu mpya, ambayo hiyo nguvu unaipata kutoka kwa Yesu. Kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi, kwa elimu zetu hatuwezi, lakini kwa nguvu inayotoka juu, nguvu ya Roho Mtakatifu, utawezeshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nikasema hivi, kigezo cha kupata nguvu mpya ni kumngoja Bwana. Unamngojea wapi? Madhabahuni, uweponi kwa Bwana. Mahala pa kumngoja Bwana, uweponi kwa Bwana. Haleluya. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wakati nilikuwa naendelea kufuatilia historia ya huyu ndege tai, ndege wa ajabu sana. Wangapi wanafahamu wale wanaita makunguru ya Zanzibar? Wale wanabeba kila kitu, sabuni wanabeba, wanaweza akaja hapo nyumbani wakaingia hata wakabeba kasamaki wakaondoka, au wamebeba mzigo kichwani, wanaweza akaja wakabeba. Na huku nimeshaanza kuwaona mmoja mmoja. Wale wanapiganaga na mandege makubwa sio kawaida, wadogo lakini wababe kweli. Wakati naendelea kusoma historia ya tai, kunguru naye huwa anapambana na tai, anamrukia hapa mgongoni, anamdonoa. Kwa tai anachofanya hashughuliki kupigana naye, yeye anachofanya anapaa kwenda juu sana. Kadri anavyozidi kupanda kwenda juu, kunguru anakosa nguvu. Akipaa juu zaidi, kunguru anajiangukia tu, anajifia. Kwa hiyo huu mwaka matatizo uliyoyabeba, kadri Mungu atakapokuinua kwenda juu, utaendelea kuinuliwa kwenda juu, haya matatizo yatadondoka tu yenyewe, hutahitaji kupambana nayo, mengine yatajiondokeaga yenyewe tu. Haleluya. Kwa tai anachofanya, kunguru yuko hapa juu ya mgongo wake anamdonoa, anaambia haina shida. Kwa hiyo anapozidi kupanda juu zaidi, kule juu kunguru anakosa oksijeni. Akiendelea kupanda zaidi anadondoka. Na usiku nikasema kadri unavyomkaribia Mungu kwa njia ya maombi na neno, hayo matatizo yako hatafika kwenye kiti cha rehema, maana hapo pana uwepo wa Mungu, hayawezi yakafika, yatajiondokea yenyewe kabla hamjafika kwenye kiti cha rehema na hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Subiri Bwana hapo unapopita. Sijui unapitia kwenye jaribu lipi. Ukawa ni mwaka wa kuomba na kusoma neno na kumsubiri Bwana. Kinachotukwamishaga tunapopita kwenye majaribu, hatuna saburi. Omba neema ya kumsubiri Bwana, na unapomsubiri Bwana akija atakupa nguvu mpya. Hebu sema nguvu mpya. Kwa nini nasema ya zamani? Maana yake kuna nguvu mpya, kuna poko mpya na wa zamani. Na kwambia ile nguvu ya mwaka jana umeiacha mwaka jana, umepokea nguvu nyingine mpya, maono mapya, mafunuo mapya ya kuingia 2026. Kwa nini Mungu aseme nguvu mpya? Maana yake unakoenda panataka nguvu mpya na kubwa. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai.
Watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kwa hiyo Mungu anasema tutapaa kama tai. Hiyo nguvu itakupaisha, ikupaishe kiuchumi, ikupaishe kiroho, ikupaishe kiafya kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watapiga mbio, watapiga mbio wala hawatachoka. Najua kuna maeneo umepita, umekuwa na pilika pilika nyingi, mbio mbio kufukuzana na maisha, ukafika sehemu ukakata tamaa. Mwaka huu utapiga mbio, utachoka, utapiga mbio na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Si mahala pengine Paulo anasema nimevipiga vita vizuri. Hiyo vita yako piga na Bwana, mapito yako pita na Bwana. Nakwambia Mungu hatakuvusha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tuongeze na neno la Wafilipi ile sura ya 13, nao nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huko anasema atapata nguvu mpya, huko anasema nayaweza mambo yote. Ukishavikwa nguvu mpya, ukishapata nguvu mpya, ndio tunakuja huku kwa Wafilipi 4:13, anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na kuombea 2026 ukawe ni mwaka wa kuyaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Kwenye biashara uweze, usiwe mtu wa kushindwa, uweze mambo yote. Hebu sema mambo yote. Nataka ufanikiwe kila kona. Nasema mambo yote, mambo yote. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na akasema nayaweza. Hebu sema naweza. Waliotiwa nguvu mpya, waliopata nguvu mpya, wanaweza kufanya mambo yote na wakaushangaza ulimwengu, maana kuna kitu cha kuwawezesha ndani yao. Sema nayaweza mambo yote. Hebu sema nayaweza. Hebu sema nayaweza. Nitikisie mtu mmoja, mwambie ni wewe unaweza mambo yote. Hebu sukuma sukuma, mwambie usilale hapa 26, mwambie unayaweza mambo yote. Mwambie mwaka huu unaweza mambo yote, maana kuna anayekutia nguvu. Utaweza kwa nguvu zako, utatiwa nguvu na Roho Mtakatifu ili uyaweze mapito unayopita, uyashinde. Kuna cha kukuwezesha. Saa ingine huwa unapitaga mwenyewe, mwaka huu utapita mwenyewe hapo unapopita. Ninayaweza mambo yote yote katika yeye. Hebu sema katika yeye, sema katika yeye anitiaye nguvu. Ukawe ni mwaka wa kutiwa nguvu Januari, na kamata malango yako ya Januari, Bwana ayatie nguvu. Ukilima ufanikiwe, ukienda ofisini ufanikiwe, kila utakachoingiza mikono neema Bwana ikufuate kwa jina la Yesu. Tunakamata mapema mapema malango ya mwezi wa kwanza na tarehe 1 yakawe ya kwako, ukasimame kama mshindi ili uyaweze mambo yote. Nakataa kwa jina la Yesu. Kuna sehemu unafanikiwa na sehemu unakwama. Fanikiwa katika mambo yote. Mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, kama vile afya yako ifanikiwavyo. Ukifanikiwa kiroho na ukafanikiwe na kiuchumi, ufanikiwe rohoni na kiuchumi. Haleluya! Halo, sukuma huyo mtu, mwambie usikae hapa kwa hasara. Mwambie ni wewe Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo. Haleluya. Na yaweza mambo yote. Ukawa ni mwaka wa kuweza. Wewe sio kila kikija unakula mweleka. Ukifanya biashara unakula mweleka. Mwaka wa hasara umeisha. Mwaka wa kuanguka umeisha. Kama ulisimama panako utelezi, Bwana akatoe miguu yako kunako utelezi, miguu yako ikavikwe, kila unachokiendea ukawezeshwe, ukapokea roho ya uwezesho katika mambo yote. Nasema uwezeshwe katika mambo yote. Hebu sema mambo yote. Nayaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu. Ukikaa madhabahuni, nasema ukikaa madhabahuni utatoka hapa ukiwa dhalili. Mungu ataweka kitu ndani yako. Ninakwambia hicho kitu utatembea nacho kama nyenzo ya kwako ya kukuwezesha kufanikiwa katika mambo yote. Na yaweza mambo yote. Kawezesha kwenye biashara kwa jina la Yesu. Kaweze yote ofisini, kaweze yote kwenye ndoa. Nasema kila utakapokaa kaweze yote, na yaweza mambo yote. Nasema mambo yote.
Kuna ile mwimbaji anasema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzi, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Kaa na Yesu enzi, mambo yako yawe sawa sawa kwa jina la Yesu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote. Kwa nini Mungu aseme yote? Tusifanikiwe nusu nusu na kuombea kila utakachofanya, roho ya mafanikio ikufuate. Ukawa ni mwaka kila utakachowekeza ufanikiwe, usifanye kwa hasara tena kwa jina la Yesu. Unakuta kunafanikiwa kidogo huku umekwama. Na kuambia ukipata nguvu mpya, hiyo nguvu itakupaisha, utakwenda juu. Aliyeinuliwa juu anaweza akayafanya mambo yote. Maana Biblia inasema tutakuwa kichwa, hatutakuwa mkia. Ukiwa juu unaweza yote, utayaweza mambo yote. Nasema ukaweze yote. Sijui ni wapi unakwamiaga mimi, lakini safari hii unapewa special gear inaitwa four wheel ya kuyaweza mambo yote. Hello? Wewe una gari yenye four wheel alafu unalala kwenye matope. Unao jina la Yesu umekwama hapo miaka mingi. Wenzako wanakuja wanakupita tu, wanakuja wanakupita. Halo, nimekwama kwenye tope. Halo? Umelala hapo miaka na miaka. Halo, vipi? Unashangaa mwenzako anakuja anakunasua. Yesu na akunasue kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lapita majina yote. Na hapana jina tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Uokolewe kiroho na uokolewe kiuchumi. Tusifukuze tu mapepo, tufukuze na maroho ya umasikini. Ukishafukuza mapepo akisha kutoka usiku juu na hata unaenda kula nini? Sema leo tumeyaunguza, tumeyapiga fire. Baada ya fire kikatokea nini? Unaenda kula fire. Maombi yalikuwa fire kweli kweli. Mapepo yameungua kweli kweli. Yakishaungua utayageuza kwa supu. Halo? Tumeyakanga kweli kweli. Nataka na mapepo yakikaangwa kweli kweli na umaskini akaangwe kweli kweli, ili utoboe ukoroni ukitoboa na huku mwilini utoboe kwa jina la Yesu. Yaani fanikio kote kote, fanikio rohoni, fanikio na kwenye uchumi. Kwani nani anataka wokovu wa kimaskini? Nasema nani anataka wokovu wa kimaskini? Niliwahi kusema kanisa letu lingine mahala fulani watu wakanichukia. Nikamwambia hivi, kuna kanisa mahala fulani la kwetu, nikamwambia watu miaka inayokuja hatutataka watu waje kanisani na hebo hebo. Watu wasema, oh, anatufukuza kanisani. Sijasema, nakwambia wafalme, uzao wa kifalme hauvaagi mahebo hebo. Nilifikiri ungepiga makofi na kushangilia, lakini kwa sababu uelewi, kwa sababu nimwambie mwenzako, kwa sababu uelewi, Bwana na akuwezeshe basi utoke hapo. Wewe sio saizi, wewe ni uzao wa kifalme, uzao wa kikuhani. Nasema wewe ni uzao wa kifalme na uzao wa kikuhani. Unaonaje ukakuta mheshimiwa anahutubia amevaa mahebohebo, utamuelewa? Nasema hivi, unakuta ni mheshimiwa akavaa mahebohebo sijui ya njano. Hivi utamuelewa? Mimi naongea na mtu hapa. Nasema naongea na mtu hapa. Kama umesoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alituumba tutawale na kumiliki. Ndio ilikuwa lango la Mungu. Mwanadamu amiliki duniani na kutawala, kabla akatawale samaki na ndege wa angani. Tuliumba tuwe watawala. Tulipoanguka ile neema ya kutawala ikaondoka. Yesu ameturudishia kupitia kifo cha msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maisha unaishi sio ya kwako. Wengine hata ukitoka hapa, hujui hata unaenda kula nini sikukuu hii. Umesikia mtu, kuna mtu anamkampenia mwalimu hivi, hata mwalimu amtoe au anaimba mpaka anachuruzika majasho, hakuna hata kumpa soda. Mmeshinda kumpa mwalimu, mtaweza kuwapa watumishi wenu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na yaweza mambo yote katika yeye. Hebu sema katika yeye anitiaye nguvu. Kwa mwaka wa kutiwa nguvu. Pale kwenye madhaifu Bwana akutie nguvu.
Pale penye unyonge Bwana akuongezee kitu. Pale penye madhaifu Bwana akutie nguvu. Pale ambako huna nguvu, Mungu akasema, ndio maana akasema katika yeye akutiaye nguvu. Hiyo nguvu sio ya kwako, unapewa. Ya kwako ilishoshindwaga, hiyo ni nyingine unayopewa kutoka mbinguni. Hiyo ni ya msaada wa kutoka mbinguni ili kuwezeshe kufanikiwa katika mambo yote. Wanaopata nguvu kutoka kwa Yesu, ninakwambia huwa hawakwami popote. Chochote wanachofanya kinaenda, maana kuna nguvu ya kusukuma upinzani wa nguvu za giza. Halo? Pengine hujajua tunaopambana nao. Kwa hiyo unapambana na ufalme wa nguvu za giza. Huwezi kusukuma ufalme wa nguvu za giza kwa nguvu ya ugali na sembe. Nguvu, ufalme wa giza unasukumwa. Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu za kiroho. Ninakuambia nguvu ya kuuteka 2026 iwe ya kwako, kama tulivyokamata miezi yote 12. Uwe na nguvu ya kuatamia uteke, ili hata wakipambana kuna nguvu kubwa inayotoka mbinguni ambayo inakutangulia, inapigana na kupambana na huo upinzani kwenye maisha yako. Hiyo nguvu ikikutangulia, huo utiisho ukikutangulia, ninakwambia hiyo vita ufanyi, hiyo nguvu inapambanaga yenyewe. Mahala popote penye uwepo wa Bwana hakuna nguvu ya adui inaweza kusogea hapo. Naongelea nguvu ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nayaweza mambo yote katika yeye, katika yeye anitiaye nguvu. Mengine umeshindwa, hebu sema mengine nimeshindwa. Umeenda wewe kama wewe. Kwingine ulienda wewe kama wewe. Ulienda wewe kama wewe, usiende wewe kama wewe. Kabla hujaenda wewe kama wewe, subiri, kaa uweponi kwa Bwana. Bwana haje. Haleluya, akutie nguvu. Ile nguvu itakutembeza, itakutangulia. Ile nguvu itakutangulia kwenye matatizo yako. Unashangaa matatizo yanapisha yenyewe, unashangaa tu. Kuna nguvu iko hapo inakupigania. Halo? Nakwambia hiyo nguvu utapenya mahala ambapo wengine hawatapita. Wenye hii nguvu watapaa juu kama tai. Nakwambia mahala ambapo hapapitiki Bwana atakupaisha. Nakwambia wewe mahala ambapo hapaingiliki Bwana atakupaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nguvu itakupaisha kiuchumi. Wakati wanasema wengine hali ya uchumi ni mbaya, nisikilize, hata hali ya uchumi iwe mbaya, usishughulike na mambo ya Kaisari. Uchumi wa watoto wetu, uchumi wa watoto wa Mungu unatokaga mbinguni. Na Biblia inasema utupe leo riziki yetu. Ukikaa vizuri na Mungu, uchumi wako unatoka kwa Yesu, hata kama hali ni mbaya. Ninakwambia mbingu itakufuata wewe tu. Nasema mbingu itashughulika na wewe tu. Madirisha yatakufungukia wewe kama wewe. Hebu nisikilize asubuhi ya leo rafiki yangu, kila mtu katika ulimwengu wa kiroho analo dirisha lake la mafanikio. Kila mtu katika ulimwengu wa kiroho anayo mbingu yake. Katika jina la Yesu ninaomba unisikilize. Kila mtu ana dirisha lake. Ndio maana anasema leteni zaka kamili, muone kama sitawafungulia. Anaposema muone kama sitawafungulia, maana yake pamefungwa. Nakwambia sadaka yako ikafungua shukrani pale palipofunga, uone fursa mahali ambapo hata wengine hawaoni. Kufunguka, naongea fursa. Madirisha ni fursa. Ukawa ni mwaka wa kuona fursa mahala ambapo wengine hawaoni. Ninakwambia, asema muone kama sitawafungulia madirisha. Ninakwambia unakokadirisha kako, ukikaa vizuri madirisha yako yatafunguka. Yakifunguka cha kwako kinatoka kwa Mungu. Hata watu wakizuia hawawezi, maana cha kwako kinatoka mbinguni. Nasema hivi, naongea na mtu hapa, na Roho Mtakatifu anasema na mtu kwenye ibada hii, naweza mambo yote, nayaweza mambo yote, nayaweza. Huyu mtu anakiri ushindi baada ya kuokoka, baada ya kumpata Yesu, akapata na nguvu mpya, akasema ninayaweza mambo yote.
Ninakwambia unapomkiri Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakwambia unaweza mambo yote. Kwenye elimu unakuwa bomba, kwenye uchumi unakaa vizuri, kwenye afya unakaa vizuri, kwenye eneo la kumjua Mungu unakaa vizuri, kwenye eneo la utumishi unakaa vizuri. Kila unapowekwa na Mungu unakaa vizuri, maana iko nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu imekutangulia ya kukuwezesha. Kama ni mchungaji unakaa vizuri, kama ni mwinjilisti upako wa matendo ya miujiza. Ninakwambia kile Mungu alichoweka ndani yako kiwe nini? Kiwezesho cha kukuvusha 2026. Nasema kiwe kiwezesho. Sasa nasema atakutia nguvu zinakaa moyoni. Hicho kilichowekwa ndani yako kikuwezeshe kuvuka, kikuvushe. Hey. Hello. Hello. Haleluya. Naweza mambo yote. Sio umeshindiwa wapi? Si swala la kwamba madirisha yamefunga. Mkao uliokaa sio mzuri. Mkao wako unaweza kusababisha mgogoro wewe na Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu na kila kitu kina kanuni. Na usiku Mungu akaniambia kitu. Wale wa usiku niliokuwa nao, nilisemeshwa baadhi ya makundi usiku, nikawaambia kitu ambacho Mungu ananisemesha. Na akaniambia watu wakitoa sadaka kwa uaminifu, sadaka sio ya wachungaji wala ya maaskofu, sadaka ni ya Mungu. Madirisha ya watu yatafunguka. Kuna watu watatoka kwenye haka kadimbwi kakuto kuweza, Mungu atawainua kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kila kitu kina kanuni yake, kanuni ya kuleta baraka ukifanya kwa uaminifu, na Biblia inasema na madirisha ya mbinguni yatafunguliwa. Haleluya. Anasema ili kiwepo chakula ghalani, yaani ghala ya moyo wako. Haleluya. Siongelei huku madhabahuni, ghala yako kwanza. Na wanajua wale tulianza nao ile huduma mwaka juzi, tulianza hapa mwaka juzi na watu watatu. Wale ambao nakumbuka hapa, kuna pepo liliombewa likapiga kelele, nasema nendo pepo sultani. Sema tumefunga watu wasitoe, maana watu wakitoa hii madhabahu watakuwa matajiri sana. Kati ya eneo ambalo tumewabana ni hilo eneo. Na hata juzi tukaomba lingine likapiga kelele hapa, likasema tunawabana maana watu wakitoa ni matajiri. Ninakwambia nguvu ya Mungu ikija ndani yako, hutahitaji kuambiwa toa sadaka. Ninakwambia Mungu akikutendea utaona wema wa Mungu kurudi kushukuru, wala hutahitaji kusukumwa sukumwa, utauona wema wa Mungu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tung'ang'ania sana kufundisha mafundisho ya utoaji. Ukitembea utatoa tu. Na ukitembea usipotoa malango yanafunga, madirisha yanafunga. Haleluya. Kuna wasoma habari ya kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo. Naona mahala pale ambapo Ibrahimu amemtoa Isaka. Mchungaji atakonfirm ile neno. Pale Isaka, Ibrahimu alipomtoa Isaka, Mungu akamwambia hivi, kukubariki nitakubariki, kukuzidisha nitakuzidisha, kukuongeza nitakuongeza, kabla na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Mungu anamwambia Ibrahimu, hata kama uko duniani watoto wako watamiliki mpaka na milango ya maadui. Ninakuombea unaosimama kwenye eneo la kumtolea Mungu kwa uaminifu, Mungu akubariki wewe, Mungu akuinua wewe, na hata kama uko duniani, hiyo sadaka itafute watoto wako na watoto wako wamiliki milango ya maadui zako kwa jina la Yesu. Akaambia maadamu kumzuia mwanao wa pekee kukubariki nitakubariki, na sio kukubariki tu, na kukuzidisha. Ukawa ni mwaka wa kubarikiwa na kuzidishwa. Akamwambia na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Kila kitu kina kanuni katika ulimwengu wa kiroho. Ninakwambia kiwango unachoishi cha uchumi sicho Mungu alichokikusudia. Ninakwambia Mungu anataka kukuweka viwango vingine, lakini kwa sababu hilo eneo umefungwa, umekwama hapo, umedumaa hapo, na maisha yako yameishia hapo. Hapo ulipo sipo Mungu alipotaka uwepo, kwa jina la Yesu. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka ule wa 18. Mwanzo 22:15 mpaka 18. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, Na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Amen.
Naongea utii wa sauti ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengine hapa umaskini mwingine kutokutii tu. Vifungo vingine vya kutokutii tu. Kutokustawi kiuchumi ni kutokutii tu. Malaika amwambia nimeapa. Ile sadaka ilimsababisha malaika akaapa. Akamwambia nimeapa, nitakufanyia hivi. Tumeweka kiapo. Huwezi kushughulika na familia namna hii. Mtu ambaye baba ametoa sadaka kwa uaminifu, Mungu akaapa. Mkikutana ofisini hata upambane na huyu mtu, hiyo sadaka imemtafuta baba yake, imetafuta na huyo mtoto. Hata mkiingia kwenye miji, hata umwendee kwa waganga, hata ukae ofisini umpige fitina, ninakwambia umuwezi, maana mbingu imeenda upande wake, madirisha ya mbinguni yameenda upande wake. Ni Mungu amesimama upande wake. Ni Mungu akisema amesema, na akasema kukubariki nitakubariki. Ninakwambia hata ukiona amejenga nyumba ya kwanza ukanuna, akajenga na ya pili na ya tatu, akawa na apartment za kupangisha, jua mbingu imeenda upande wake. Amebarikiwa na kuongezeka. Unabarikiwa na kuombea na roho ya maongezeko. 2026 roho ya maongezeko. Akamwambia sio hivyo tu, nitakuzidisha. Bwana na akuzidishe kwa jina la Yesu. Akasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui. Wale wanaokukopera ninakwambia hivi, hata uhitaji kuomba mbingu, ukitii neno la Mungu, hata makopera yapiti kwenye biashara yako. Hakuna anaweza kukopera kazi za mikono yako, maana mbingu iko hapo, utukufu wa Bwana uko hapo. Naongea na mtu hapa, ni wewe. Hey, wamekuja wananikopera majini kopera. Ukishapewa kumiliki milango ya maadui, my friend, ninakwambia mbingu inakaa hapo, utukufu wa Mungu unakaa hapo. Mungu anasimamia ahadi yake. Hesabu 23:19 sema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ikiwa amesema hatatenda, ikiwa amesema hatalifikiliza. Ninakwambia Mungu akisema, hata kama tuandamane tukupige fitina, wewe ulishapigiwa tiki juzi kwa mkia jana, huwezi kupambana na mtu wa namna hii popo. Hey! Halo? Mwambie wenzako halo. Mwambie halo. Wewe, mwambie wewe. Mbingu ndio inayoshughulika na wewe. Unatiwa nguvu, unaweza mambo yote. Na aliyotiwa nguvu utakuwa msikivu wa kusikia sauti ya Mungu. Natamani uwe mama ntilie, utoke hapo uwe na duka, utoke kwenye duka kwenye hardware, unakuwa mfanya biashara mkubwa. Si Mungu anatuinua utukufu hadi utukufu. Umeuza mandazi mpaka umejukuu. Hiyo sio mpango wa Mungu kudumaa, hiyo ni roho ya udumavu ikutoke kwa jina la Yesu. Ako ka biashara miaka yote ni yako hako tu. Usogeagi wewe, utasogeaga na cha Mungu umekula mpaka umevimbiwa. Mwatusumbua na mabobo ya machumvi na maji humu. Utamwaga kweli kweli kwenye biashara. Halo? Utamwaga utanywa mpaka ucheue. Haleluya. Naongea habari ya malango. Naongea habari ya nini? Huwezi kushindana na mtu ambaye mbingu imemfungukia. Pambana upambanavyo. Ukienda mbinguni kutana na Mordekai. Kutana na mtu anaitwa nani? Mordekai na Hamani. Wameandaa mti wa kukunyonga, utawanyonga wao. Wamekuchimbia kaburi, wataingia wao. Wamekupiga fitina ofisini, watachomoka, utapanda cheo. Haleluya. Huwezi kushindana na mtu mwenye kibali ambaye mbingu yake imefunguka. Mordekai alimjua Mungu. Haleluya. Unajua naongea na mtu humu kwenye ibada. Sinafundisha habari ya kuweza kuyaweza mambo yote. Hivi wewe unataka Mungu akupe milioni? Mwambie mwenzako nataka Mungu akupe milioni. Uwe mtaji wako. Umeshindwa, umepewa 100,000, umeshindwa kutoa zaka shilingi 10,000. Milioni 10 ndio utatoa laki. Hebu mwambie wewe. Wewe akikuuliza mwambie, akasema mwambie wewe. Unataka milioni 10,000 umeshindwa, 10,000 umeshindwa kuitolea 1,000. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa lilo dogo utaaminiwa kwa kilicho kikubwa. Mbingu itakuaminije? Baba, baba, naomba unibariki. Wewe uaminiki. Mwambie zako tatizo uaminiki. Mbona mnanikunjia uso?
Kwani unaaminika wewe? Mzee Mwina, wananikunjia uso 111. Waambie mnaaminika? Mbingu inakuamini. Nataka mwaka huu ndio upako wa mamilioni. Utaisikia kusema receive, utareceive kwa mikono lakini rohoni haiji ng'o. Mbingu inakujua ukoje. Wewe umeuza mandazi umepata buku mbili, umeshindwa kutoa 200 sadaka. Hatupimani kwa wingi wa sadaka. Sifundishi hicho kwa sababu ni kitu ambacho Mungu aliniambia usiku. Kuna watu Mungu anataka achomoke nao hapa. Kuna watu mwaka huu Mungu anataka achomoke nao hapa. Hao watu nisikilize, hatuangaliani kwa wingi. Mungu anaangalia utii wako tu. Huo utii wako utafungulia na kikubwa kitakuja. Hello. Haleluya. Si naongea na nani hapa? Lakini kuna mtu Mungu anaongea naye hapa asubuhi ya leo. Na kuna mtu Mungu anataka atoke hapo. Kuna mtu Mungu anataka utoke hapo asubuhi ya leo. Mungu akuweke kwenye viwango vingine. Hata kuweka kwenye viwango vingine, atakuweka we na watoto wako, hata kuweka atakuweka na wajukuu wako. Ndio mpango wa Mungu. Baraka uondoke uiache vizazi na vizazi. Unaweza ukatengeneza mlango wa mafanikio kwa uzao wako, au ukatengeneza mlango wa kukukwamisha we na uzao wako. Naongea hapa tunayaweza mambo yote. Ili uweze mambo yote tii. Malaika anamwambia Ibrahimu, kwa sababu umetii sauti yangu. Tunashughulika na dhambi za ulevi, mlevi sana huyu, mzinzi sana huyu. Tunaangalia madhambi makubwa makubwa. Kutokutii inafananishwa na uchawi. Tuna wachawi wengi hapa kiimani. Usinipige. Wazee wa kanisa mnilinde wasije wakanirukia hapa. Tuna wachawi wengi sana. Tuna nini? Sema tuna wachawi wengi sana. Mchungaji, nisaidie hilo andiko. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Kutokutii sauti ya Mungu sawa sana vinyago na ukafiri. Mungu akikwambia usipotii wewe ni mwanga tu. Kwa hiyo sasa Mungu nipigie mchawi fulani anayegeaga watoto wangu zongo, na atakupigia na wewe mwenyewe ni mwanga.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Amen.
Mwambie zako kula chuma hicho. Unahitaji kufahamu kinakutosha hicho. Usipotii wewe ni mchawi tu. Unaona tunavyokosea eh? Madam Lucy. Piga mchawi ananisumbua hapo. Nipigie hapo usiku kwenye bati ngwangwa ngwangwa. Ninakwambia kufanya vizuri, utukufu wa Bwana ukija kwenye mabati hawaji usiku. Haleluya. Wale wanaopetaka michanga usiku huko sijui unaamka hawaji ukiwa mtii. Mbingu zikileta mafanikio zinaletaga na ulinzi. Anasema anakemea alaye. Hawatakula afya yako wala hawatakula uchumi wako, atakemea. Wewe, mwenzako wewe. Kutokutii sauti ya Mungu. Kutokutii nini? Ndio kusaidia kukomea hapo. Unywi pombe, una cha vidumu, wengine hata vidumu una. Una mabwana za watu unaogombea na wenzio humo. Na nilisema wenye mabwana za bwana za watu muache ili baraka zije. Haleluya. Mnaomenyana na waume za watu muondokage humo kwa jina la Yesu. Si uombe upate wa kwako, si wako tu. Alafu nataka ubarikiwe. Ukomaa na mtu wa mtu umekomaa kweli kweli. Alafu kwenye masauti kwa tumemuona Bwana, tumemuona Bwana. Umwachie kwanza uliomshikilia ili umuone Bwana. Huyo ndio kizuizi cha kukuzuia. Hapo hatupataki. Hapo afanya nini? Sina kwambia kinachotuzuia tusibarikiwe. Mmezima Beti lo. Hey.
Beti lo. Kwani mnao? Mbona mmenyoa? Mnao? Simuache? Eh? Na wanaume wenye vidonga vingi vingi simuache? Hello? Si unajua tunaishi dunia mbaya? Haleluya. Isaya 4:3. Ngoja tu tuseme si mwaka mpya. Isaya 4:3. Nasema na siku za mwisho wanawake saba watamshika mume mmoja. Kwamba tutakula chakula chetu wenyewe, tutafanya kazi tu wenyewe ili tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Ndio maana tuna mitoto ya ajabu inaishi na washangazi. Nimesema mishangazi, mijimama mikubwa mikubwa. Mishangazi ni dadako babako huyu. Eti shangazi, mshangazi. Mshangazi. Yapo tu yanatafuta pastor. Mishangazi iko hapo, ndio maandiko hapo Isaya sura ya 4 mstari wa 3. Mishangazi hiyo, mianti. Hebu soma pastor.
Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Kwani wangapi wanafuga mabwana hapa? Wewe ukifuga mwanaume una heshima tena wewe? Wewe si umekuwa nyau. Wewe utakuwa na sauti humo ndani. Anakuambia nina kila kitu, asema anasema nina kila kitu. Ndio tunapata mitoto ya ajabu, mavijana ya ajabu hapa. Mavijana ya nini? Kufanya kazi hayataki. Wasubiri, tuna matoto ya ajabu. Mimi naamini mzee sasa hivi. Haleluya. Tuna nini? Matoto ya ajabu ya kiume. Unabebwa kama nini? Kama kaboksi. Si unaona kwenye mtandao, kwani msomi mitandao? Mtu anakuambia nimesoma, nina kazi, nina utajiri, natafuta bwana, vigezo ni hivi ni hivi. Mke ndiye anatafutwaga. Tangu lini mwanamke akamtafuta mwanamume? Kama sio dunia imepinduka kichwa chini miguu juu. Haleluya. Niliombea mmoja akasema walinisababishia. Unasababisha wewe, una nguvu ya Mungu. Haleluya. Na kuombea mwenye mtoto wa kiume muombee kweli kweli. Kama wazazi una mtoto wa kiume muombee kweli kweli. Kama hujajua kuomba, omba kweli kweli. Tunapita nyakati za hatari sana. Haleluya. Katika sarakasi ya namna hii, na kuna siku kanisa tukae tuombe. Hebu sema tuombe. Watu wazaliwa kwa uwiano pia. Tukata sarakasi hizi tuombe watu wazaliwa kwa uwiano. Angalau wazaliwa wanawake 100, tupate angalau wanaume 70 basi. Naona madamu anacheka kule. Hawa wakizaliwa wanaume 100, tupate basi wanawake 100. Sikesi imeisha? Sikesi imeisha? Nilikuwa nafuatilia kipindi fulani sensa kwa mahesabu ambayo sio kamili, ili wanawake wote waolewe, mwanamume mmoja anataka akae na wanawake 55. Unaona hiyo ratio, huo muziki? Hivi naelewa ninachofundisha asubuhi ya leo. Mwanamume mmoja kwa wanawake wangapi? Msiposimama na Yesu vidumu vinaisha humu. Nasema vidumu vitaisha lini? Na vidonga? Zile ndio mnaita diversion. Na bado, haleluya. Ngoja nikwambie, ombea sana mume wako. Kama Mungu amekupa mume, muombee sana. Huwezi kujua uthamani wa mume, atakapoondoka ndio unajua uthamani wake. Nakwambia tu 2026, kama na mume muombee sana. Kama na mtoto wako ameoa muombee sana. Kama unajua hili jambo ni jepesi, uliza wajane maisha wanavyoteseka. Huwezi kujua thamani ya huyo mtu mpaka atakapotoka kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wamama msinichukie, si mnasema mnaweza kila kitu. Mnataka 50-50. 50 kwa 50. Ndege mmeendesha kila kitu mmeendesha, mmebakisha nini sasa? 50. Lakini wanasema wakiwezeshwa. Ni wao tena.
Mwanamke akiwezeshwa. Mimi sitaki wale watu wa jinsia msipambane na mimi ile mitandao. Mimi niko kanisani, msinifuate, msitaki uchokozi. Sitaki nini? Wanasema tunaweza tukiwezeshwa. Unaona sentensi? Anaweza akiwezeshwa, maana yake asipowezeshwa utakuwa uwezi tu. Hiyo neema hujapewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo neema ya kumiliki kuwa kichwa una, hiyo sio ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuombe sana. Nakwambia mambo ambayo yanatukwamishaga sisi. Haleluya. Na mwanamke mmoja akanifuata akasema, maana afai kwa anahubiri kitu kama hiki. Mama mmoja akanifuata, sasa wewe baba unapohubiri namna unatukanja unatuharibia. Sasa sisi tuende wapi? Mimi niulize tufanyeje sasa sisi? Na wababa ndio wachache, tufanyeje sasa? Nimeuliza hilo swali. Tuombe. Kuna kanisa fulani la kwetu nje ya mji. Kuna mama alikuwa anazaa watoto wa kike tu, wa kike tu, wa kike tu. Nikamwambia njoo, nikamwombea akapata na mtoto wa kiume. Kama unataka uje madhabahuni usemewe, Mungu ana watoto wa jinsia zote hapa. Mungu ana watoto wa jinsia zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa hatujaliona hili jambo. Na ukitaka kuua uzao, uua mwanamume. Haleluya. Hivi unaelewa ninachofundisha kanisa? Mbona mmenyamaza? Kwani sio kweli? Kamuulize Farao, sema Farao aliita wale wazalisha, sema uua kila mtoto wa kiume anayezaliwa hapa. Wale wazalisha waliitwa Shifra na Pua, sema uua kila mtoto wa kiume anayezaliwa hapa. Akaja wale wa mama akibaki wataolewa hapa Misri. Huo uzao umeisha. Kamtafute Herode naye na ajenda yake, anamtafuta Yesu, asema uua mtoto siku moja mpaka miaka 3. Kama ana mtoto wa kiume muombee. Kama ana mjukuu wa kiume muombee. Mimi nakusaidia uweze mambo yote. Haleluya. Uweze mambo, hata watoto wako ombea. Nasema hata watoto wako nini? Ombea. Wewe mama, wewe una madume tupu, omba. Watafuatwa hapo, utaweka na mikono kichwani dada yangu. Shauri yako. Omba. Siku hizi hawahitaji kufuatwa, wanaendaga wenyewe. Sio wale wa miaka ya kwetu. Hawa siku hizi hawa ni wa digital, sio analogi hawa. Hawa na digital, hawa na digital wanaendaga wenyewe hawa. Wanatafuta wenyewe hawa. Haleluya. Si umeona huko kwenye tangazo mmoja akaweka tangazo, natafuta mume. Hujawahi kuona ile tangazo? Na juzi muona mwingine. Kaeka tangazo, anapita mtaani, natafuta mume. Tunacheka kama mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Mungu akusaidie. 2026 ukawa ni mwaka wako wa baraka. Ukalitii neno la Mungu. Utii wako utafungulia baraka. Utii wako utafungulia kufanikiwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Najua tutatoka tukiliishi neno la Mungu. Najua tutatoka tukaenda kulifanyia hili neno kazi. Kile Mungu anachokuagiza nenda ukafanye. Weka kwenye vipimo ili umbane Mungu kwenye maombi. Usema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimelitii neno lako kwa uaminifu. Uone kama Mungu atakuinua. Uone kama baraka za Bwana hazitakuja. Uone kama uponyaji wako hautakuja. Uone kama kazi itakutafuta. Sikiliza, unaweza kashangaa ukapigiwa simu. Haleluya. Si nimeona hapa. Nimeona hapa. Walikuja watu wengi kwenye vitendo vya imani, wamebeba vyeti sijui na nini, tukawaombea. Unakumbuka pasta mmoja akapata kazi miezi 3, unaenda mwezi wa 4 hajaripoti kwenye kituo cha kazi, anafanya kuambia uliombaga kazi ulishapata, alikuwa hapa akatoaga mbio Rombo. Si kama mnakumbuka. Ninakwambia baraka zitakufuata kwa jina la Yesu. Wakati wengine wanatafuta kuandika maombi, ninakwambia utatafutwa tu. Hata kama uliandika barua wakaitupa kwenye dustbin, wataenda kuitoa, watakutafuta. Ulitafutaga mtaji ukaidiwa, ninakwambia Mungu atainua mtu, utakuja tu. Ile roho ya kusauliwa itaondoka, nakwambia mafanikio yatakuja tu. Haleluya. Mko wengi mmeahidiwa kusaidiwa hapa. Takupa mtaji, takufanyia 1 2 3.
Huyo mtu hata kupokea simu yako hataki tena. Sio hataki, kuna nguvu imeweka ukuta. Hiyo nguvu inayoweka ukuta ikidondoka, utatafutwa kwa jina la Yesu. Mwaka wa 26 watakutafuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata wale ambao waliambiwa tutaolewa, wakakwambia tunajiandaa kuja kujitambulisha kwa wazazi, wakaenda jini. Ninakwambia Yesu atawageuza, watarudi 26. Kufunga ndoa ni baraka bwana. Haleluya. Kanisa ambalo alifunga harusi pia napo pana shida nyingine katika ulimwengu wa kiroho. Mungu aliwahi kuwapiga, aliwahi kuambia kwenye malango yenu hatutasikia kigelegele. Haleluya. Cha shangwe na harusi. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuja vizuri, walipokuja kujitambulisha hawakurudi mpaka leo. Wakakwambia tutakuja, ukaenda kutoa na taarifa, hukuwaona mpaka leo. Namba unaopiga kwa sasa haipatikani. Ninakwambia itapatikana hiyo connection. Bwana atamrudisha huyo huyo. Na kama ni wa Mungu aje, kama si wa Mungu apite kushoto aje wa Bwana. Kama alikuwaga ni tapeli apite kushoto aje wa Bwana. Haleluya. Simesema ufanikiwa katika mambo yote, sinafundisha mambo yote, si ndoa nao ni mambo yote, sikuolewa ni mambo yote, kupata watoto si ni mambo yote. Uzao wa kwanza Mungu akawabariki akamwambia zaeni mkaongezeke. Si nani amefunga watoto wako? Hakuna cha mpango watu kuzalia nyumbani kwa jina la Yesu. Kama shetani anajua hawatazalia tu hapo nyumbani, hakuna hiyo. Nakwambia utaenda kujifungulia kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Kama watoto wako waliambiwa watazalia nyumbani, huo ukuta utavunjika, wataenda kuzalia, mtapata wajukuu na watoto kwenye ndoa yao. Haleluya. Na wale mliozuiwa, wengine wako hapa mna makatazo katika ulimwengu wa kiroho. Yesu akaondoa ya makatazo 2026, mwende kwenu kwa jina la Yesu. Halo, nasema mwende. Mfanyeje? Ila uende na Bwana. Mungu akupe macho ya kiroho, sio tunakufungua, watakuja mpaka na wanyang'anyi, ujue huyu ni wa Mungu sio wa Mungu. Haleluya. Msije mkaangukia kwenye mikono ya kina Osama na kina Boko Haram. Usiku ni ngumi tu haziishi humo ndani. Usiende huko kwa jina la Yesu. Ndoa ni baraka. Ndoa yako ikawe Edeni. Wale ambao wana mahusiano mazuri, Yesu akawape mahusiano mazuri ndani kwa jina la Yesu. Biblia inasema siku zote kanisa linaanzia nyumbani. Mahala penye baraka na amani, ninakwambia nyumba yenye amani na utulivu na baraka ya Mungu itakuja tu. Iko Zaburi ya 133. Kama mafuta mazuri yashukayo kwenye ndevu za Harun, ndiko Mungu aliko amuru baraka. Kila siku mnapigana tu, mnapigana tu ngumi, hamuishi kutupiana maneno. Hiyo nyumba haina baraka. Kama kuna mtu aliwavuruga, hiyo roho ikaondoke. 2026. Bwana Yesu apewe sifa. Ulikuwa uendage au tuutolewe. Hata kama umefubaa, Yesu akutengeneze. Hata kama una makunyanzi umekuwa kiajuza, Yesu akutengeneze. Ulikuwa unaitwa baby, baby, baby. Siku hizi hata cha baby hakuna. Akija anaingia na mlango na teke ngwa. Kibile baby umekula. Baby umekula saa hizi. Sasa hivi hata uulizi, subiri, ukisubiri utafuri, utakufa njaa, songa ugali kata matonge. Bwana Yesu apewe sifa. Unasubiri uze saa hii umekula nini dali? We. Pamegeuka hapo, pamebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichomgeuza kikiondoka, uthamani wako utaonekana tu. Uthamani wako utaonekana tu. Haleluya. Hata kama unakwenda kama unacheza pampini. Si nyonga zimekataa. Unaenda kama unarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atakutengeneza. Bwana atakutengeneza. Hiyo ndoa ikiwa ya amani na kanisa itakuwa na baraka kwa jina la Yesu. Wala hatutakuwa na migogoro ya kuongozana kwenda kwa wachungaji kila siku. 26 ni mwaka wa amani kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Mungu akuinue wewe na uzao uliotoka kwenye viuno vyako na uzao uliotoka kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu. Ufanyike baraka mpaka na uzao wako. Kama Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki mpaka na uzao wako. Usicheze na baraka, haitaishia hapo, unatafuta mpaka na watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Umelia sana kwa ajili ya mahusiano, usilie tena kwa jina la Yesu. Bwana akakufanyie kicheko kwa jina la Yesu. Umebembeleza na kubembeleza, umebembeleza na kubembeleza. Umemaliza saluni zote, ulienda kwa waganga wote, vimedunda.
Umekuja kwa Yesu, Yesu atamtengeneza. Yesu atafanyaje? Atamtengeneza. Na wale ambao mpaka wameenda saluni mpaka karibu wapate kipara, unatengeneza nywele zinalala hivi uonekane, unapeleka mlalo uonekane. Bwana akuonekanie safari hii kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wanataka kufia saluni, wewe hujui tu. Usiende huko. Usiende wapi? Bwana akikutengeneza hata kama umefunikwa utaonekana kwa jina la Yesu. Ninakwambia utaonekana tu. Uthamani wako utaonekana tu. Haleluya. Tukikuangalia kwa macho ya damu na nyama, huko uko smart kweli. Huko mwilini uko smart. Shida sio huku nje, ndani. Ndani umepigwa X. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua kusema niliwahi kuja mama mmoja akaniambia hivi, unaona hii picha? Ile mama wa ajabu kaambia, umepata wapi? Akasema kuna namna nilivyofanya nikapata hii picha. Ni ya nani? Ya mchepuko wa mume wangu. Hebu niangalie nilivyo mzuri. Haka kama mama utafiri tukuu tuko kama chelewa, lakini mume wangu ndio kafia hapo kabisa kabisa. Sije sio miguu kama chelewa, umetengenezewa mgogoro. Haleluya. Mama asema hebu angalia. Jamani. Ukiharibiwa, umesema ukiharibiwa katika ulimwengu wa roho uonekane, utaonekana 26 na ukaonekane kwa jina la Yesu. Kokote waliko kufisha, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye familia, ukawe ni mwaka wako Bwana kukuonekania kwa jina la Yesu. Akuonekanie kwenye ndoa, akuonekanie ofisini, akuonekanie kwenye mahusiano, akuonekanie kwenye biashara. Unakaa pale sokoni, hiyo biashara ni kana kwamba we mwenyewe umenuna, umeichukia, umeiangalia. Kuanzia asubuhi. Nimesema kuanzia asubuhi. Mimi napitaga kule sokoni miaka nyuma, ila sasa hivi sipiti tena. Haleluya. Sipiti, maana nikipita mchungaji niombee, mchungaji niombee. Ukipita kule sokoni, na mimi baba omba hapa, na mimi baba omba hapa. Ukipita na mimi baba omba. Kwa hiyo na mwaka sasa hivi siendi tena kule sokoni. Haleluya. Sijui kama mchungaji ana neema ya kweli, lakini mimi kule nikienda napata tabu kweli nikipita kule. Kila mtu mchungaji njoo omba hapa. Mchungaji njoo omba hapa. Sasa huwezi kukataa, huwezi kufanya nini? Kila mtu kuna, kwani nani asiyetaka baraka hapa? Nani asiyetaka kubarikiwa hapa? Hayupo. Haleluya. Nilikuwa nakuta kina mama wananyanya na kiendikechifu cha kama taulo. Kila saa ile nyanya inafanywa hivi mpaka mwisho itachubuka sasa. Imefutwa asubuhi mpaka jioni ili ing'ae. Ninakwambia hata kama ina madonda donda imekuwa masera, Bwana akija hapo watanunua tu. Unashangaa mtu mwenye manyanya aliyonyanyuka, aliyonyauka anakuja ananunuzwa, ananunuzwa, wewe mpaka unaiangalia ile biashara. Nyanya zimeng'aa sio kawaida. Shida imefunikwa haionekaniki, ikaonekane 2026 biashara yako kwa jina la Yesu. Unakaa kwenye duka una vitu vizuri kuliko mwenzako, unashangaa anakupita tu. Umeita na kukaribisha wateja hawakuoni. Madirisha ya mbinguni yakifunguka, rafiki yangu, itakuwepo sumaku ambayo inavuta watu. Utawaita, Mungu atakuletea. Mungu na akakuletee kwa jina la Yesu. Mungu akakuletee. Nilikuwa na rafiki yangu kule Dar es Salaam anaitwa Kimaro, anasema aisee, ukikaa na Yesu hata ukiuza udongo unaenda. Hata ukiuza nini? Na alikuwa anauza udongo mwingi tu. Kwa wiki anauza debe zima la udongo. Usiniulize, wale wanaokula udongo wanajua ule udongo unaotengenezwa kama karoti. Yeye anaenda Kariakoo kufungasha biashara yake udongo wa mama ni japo kula udongo ni laana, hiyo ni somo lingine. Lakini yule ameuza udongo mpaka amejenga. Anauza nini? Wenzake anauza mchele aonekane, yeye anauza udongo tu. Unakuta udongo umekaa kwenye roba umejaa hapo. Wiki umeisha, anaenda kuleta udongo mwingine. Anakuambia nikiuza udongo na Jumapili naenda kutoa sadaka ya kuuza nini? Udongo. Nakwambia hivi, chochote unachofanya wakati kuna uwepo wa Bwana, ninakwambia kitaenda. Haleluya. Kitafanyaje? Kuna wanauza majungu barabarani. Sio anaitwaga majungu, anaitwa nini yale? Mamalishe. Ninakwambia kabla hujaweka hilo jiko lako, ninakwambia utakuta watu wanakung'ang'ania namna hii, ukang'ang'ania uko barabarani biashara yako kwa jina la Yesu. Usicheze na mtu mwenye kibali. Kasufuria kenyewe unapika na unarudisha nyumbani. Wewe una nini wewe? Unajua naongea na mtu hapa. Mchele wenyewe unaopika ni kilo 5 na hauishi.
Hakuna watu wakula kilo 5. Mbona wanapanga hapo foleni kwenye buffet kinalio kinaisha msururu. Kwako una nini wasije? Na kuombea unauza mandazi, Mungu akuinua akuweke viwango vingine. Mwenye biashara ndogo, Mungu akuweke viwango vingine. Unauza hata mboga mboga, Mungu akuweke viwango vingine 2026. Tukikutana tukute umeinuliwa kwenda viwango vingine. Wewe uliomfanya biashara mdogo, wewe mfanya biashara mkubwa, mwenye mtaji mdogo, Mungu akuongeze na mtaji uongezeke. Sio mtaji tu, sio mtaji tu. Njoo hapa wewe, njoo hapa. Songa hapa, nasemesha neno lako wewe. Simama. Simama tu hapo. Hebu nisikilize. Wewe ukikaa vizuri na Mungu utakuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Yaani naona ukifanya biashara una supply huku na huku. Unafanya biashara una supply huku na huku. Ehe.
Ni kweli.
Unafanyaje?
Nauza nguo, nauza mpaka mtandaoni, nasafirisha Handeni, Korogwe, Lushoto.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Umemsikia? Unauza nguo mpaka wapi?
Handeni, Korogwe na Lushoto.
Na wapi? Na wapi tena?
Mpaka Same.
Mpaka Same. Na wapi tena?
Hapa hapa Mombo.
Amesema na mtandaoni.
Mtandaoni pia.
Ushasikia biashara? Inua mikono juu. Mzee mmoja wa kanisa njoo simama hapa. Acha Mungu aliyetoa neno lake nabii uwe shamba darasa, wengine wajue Mungu anafanya. Mzee mmoja wa kanisa kimbia, simama nyuma ya huyu. Fumba macho. Mungu wa Ibrahimu, tunaombea biashara huyu mama iongezeke maradufu. Wakitafuta wamama wenye hela naye awepo. Wakitafuta wanawake wafanya biashara wakubwa nao uwepo. Madhabahu hii inatamka baraka kwako kwenye uchumi wako. Biashara yako imevuka kwenda Same, umeenda Lushoto, umefika Handeni, uenee na mikoa yote kwa jina la Yesu. Mungu akuinue kwa viwango vikubwa kabisa kwa jina la Yesu. Kisiwepo chochote kitakacho kukwamisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Imekuwa nenda. Hata mpigi makofi. Aisee, mna wivu mbaya nyingi kanisa. Kama mnaangusha maembe baba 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 baba. Hebu piga pa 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 ya Yesu. Haleluya. Umeona? Mtu afanya biashara mpaka kwenye nini? Kwenye nini? Mungu anaweza akakuinua. Nguvu ya Mungu ikija ikikuweka juu utaonekana tu. Utafanyaje? Utaonekana tu. Haleluya. Mungu wa Ibrahimu, inua mkono wako juu. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, mwaka huu ukaonekanie watoto wako. Ukawe ni mwaka wa kuwaonekania, wakayaweze mambo yote katika unaowatia nguvu. Watie nguvu kiroho na uchumi wao, na kwenye ndoa, na kwenye mahusiano, na kwenye afya. Yesu ukawaonekanie kwa viwango vikubwa, wasikwame popote, kama alivyoshuhudia huyu ya kwamba biashara yake mpaka imeenda kwenye mtandao. Maana yake ikienda kwenye mtandao imeenda ulimwenguni. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Baba, ukafungue malango ya hawa watu na madirisha yao ya mbinguni yakawafungukie, ukawainue kwa viwango vingine katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Imekuwa, sema amina. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Haleluya. Mungu akubariki.